Alright, so leo updates za leo tunaanza tu haraka haraka bila kupoteza muda. Leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale, tuko pale hospitalini. Kumbuka Mark alikuwa ashafika pale, alikuwa pale. Kulikuwa na Mark na kulikuwa na Isabel na babake Jayden. So kidogo Isabel ni kama alikuwa anataka kutoka kidogo, akawaambia kwa naomba mimi niende but kijana atakuwa sawa. So pale babake Jayden akamwambia tunashukuru sana kukuwa na sisi, tunashukuru sana. Pia kijana akamwambia pale nashukuru sana. So akatoka akaenda. Kutoka kwenda, so kidogo Mark akaambia Jayden, maze yule kijana alikuletea magaidi amfanya nini? Ameshikwa. Aya, akasema hivyo ni fiti hapo iko sawa. Akasema hivyo kwa poa inafaa hivyo. So kidogo babake Jayden akaambia Mark, Mark, unajua huyo kijana mwenye amefanya hivi vitu zote, kuna siku Jayden alimsaidia. Jayden huyu amemtoa mpaka jela. Jayden huyu amempea mpaka ile kazi amekuwa akifanya. Mark akasema really? Akasema yeah. Akasema siku hizi bana sijui society ya vijana sijui imekuwa aje. Vijana wana utu. Vijana wana kungoja. Vijana wana ile ule mtu alinisaidia juzi. Mark akasema, hey. Akasema unajua vijana wa siku hizi sijui mambo yao inakuwa aje. Hawaeleweki kabisa. So kidogo Jayden akamwambia anyway mzae, vijana si shida. Shida ni vile tu inabidi uongee na wao na lugha wanaelewa. Hiyo ndio shida inatokea. Lazima uongee na wao na lugha ambaye wanaelewa. Na hiyo ndio tatizo kubwa sana iko na sisi. So babake Jayden akasema unajua vijana wa siku hizi hawajui kitu inaitwa kusaidiana ni nini. Hawajui kitu inaitwa kusaidiana ni nini. So Mark akamwambia pale Jayden akamwambia yenyewe naelewa. Naelewa but sikiza vile babako anasema. Ni ile tu anajaribu hakutaki kitu kibaya kikutendekee. Wewe sikiza tu vile anasema na itakuwa sawa. Na naona wewe ni kijana mzuri tu kama babako. Na Jayden akasema mazee I'm proud of that. Mazee mimi ni kama yeye kabisa. So Mark akamwambia pale mazee mimi naomba kuondoka pia nichomoke. Na in case of anything baba Jayden utanishtua utaniambia. Akasema ni sawa. So mzee akamwambia pale I'm really grateful kwa kuwa na sisi hapa, asante sana. Pia kijana pale akasema pia thank you so much Uncle Mark. Yeah. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa room pale tunamuona nani? Tunamuona Jojo. Jojo ako na simu, ameenda kwa calls. Ni kama anataka kupiga anaacha, ni kama anataka kupiga anawacha. So ana sita sita pale. So saa hizo alikuwa anaangalia ni alikuwa anataka kumpigia nani? Anataka kumpigia Jayden. So ana smile pale, kusmile smile pale kidogo, ako very happy kidogo pale akiangalia picha yake pale. So kidogo akakumbuka kitu moja pale kwa birthday party yake, the last part, wakati nani alimpatia gift ya watch. So alikuwa anakumbuka hizo moments. Wakati alimpatia gift, wakati George alimwambia mazee tunataka tuende, akamwambia ngoja kidogo, kuna gift yako hapa, na akamtolea watch. So George anakumbuka hiyo reaction vizuri tena sana na anafurahia sana. Na anaenjoy sana akisikia hivyo na anafurahia sana. Anafurahia sana sana sana. Nakumbuka vile vile alimuhaga akamwambia mazee, hii ndio gift noma sana nishaipata mazee. Gift kali sana. So kidogo akakumbuka wakati babake pia alimwambia pale kwa hospitali, manze nisiwahi babake nani, babake Jayden, nisiwahi kuona karibu na Jayden. Nisiwahi kuona karibu na Jayden. Na akarusha simu yake pale akakumbuka wa kumbe walinikataza. So kidogo na kurudisha pale kwa hospitali. So pale kwa hospitali babake Jayden alikuwa anamtengeleza pale Jayden, anamweka vizuri pale kwa malazi pale, akamwambia hapo uko fiti. Hapo uko sawa, akamwambia iko sawa, akakaa chini. So kidogo kaa chini, Jayden akamwambia mzae, usikulie ngori Jayden, nani Jojo. Yeye makosa hata si yake. Usimkulie ngori. Akamwambia makosa si yake vipi? Sasa hizo uko hapo hospitali, yeye alienda ako nyumbani. Yeye ndiye alikuingiza kwa shida ako nyumbani. So akajaribu kumwambia usimkulie ngori because yeye hajui story hata. Akaambia hajui story aje? Hebu niambie basi story ilikuwa aje? Akaambia unajua ile gari yenye Jojo alikuwa anaendanga naye shule, huyo boy ndiye alikuwa anampeanga lift. Na wakati hiyo walipeleka pale kwa shule wakaigwaruza. So kuigwaruza nani akaenda akachukua saa ya nani ya Jojo. Isitoshe akaenda mpaka kwa shule akamwambia mtafutie makastoma pale kwa shule. So ilikuwa hivyo. Na akamwambia basi kama ni hivyo, kwa nini Jojo hakuripoti hiyo story kwa akupeleka pale kesi kwa serikali, ikawa ni wewe anakutumia. Akasema mzae, elewa tu mzee. Akasema hapana, huyo msichana mimi ukitaka tusikizane na wewe usijaribu kuwa karibu na yeye tena, wala nisikuone na yeye, ukitaka kuwa na amani na mimi. Na hii maneno sirudii tena, nimemaliza. Si nimemaliza. Na akamwambia pale mimi nataka kutoka niende nikunywe chai alafu nirejee, na mzae akatoka akaenda. So wakati alitoka hivyo na kutoa pale na kupeleka mpaka pale kwa Mark na kwa Isabel. So Isabel alikuwa ameshafika pale nyumbani. So kidogo Isabel akaambia Mark, unajua hakuna haja majirani wakosane. Sisi ni majirani na tutafai kukosana, nafaa kuishi na amani. Akamwambia sasa, huyu Sharon ni kama alikasirika ile maneno ulimwambia mambo ya Scorpio na nini na ile mambo. Akasema ni sawa kama alikasirika. Juu unajua huyu Sharon, huyu ni Mark sasa, unajua huyu Sharon amekuwa akiumiza watu pale anapita tu, lazima aumize, lazima watu waache kama wamegombana, lazima waache mambo machungu. Akaambia unajua tunafaa tuishi pamoja. Mark akamwambia basi enda ambia huyo Sharon hivyo. Enda ambia huyo Sharon hivyo, anahitaji tuishi kwa amani na heshimu kila mtu. Katoka akaenda, Mark akaingia. Mark kuingia kwake akapata nani? Akapata Kate. Kate alikuwa anachukua vitabu yake anaenda kwa study room kusoma pale. Akauliza, Mark umefika? Akasema ya nimefika. Jayden akoje? Akamwambia Jayden ako poa. Hali yake? Akamwambia Jayden ako vizuri, anaendelea kwa vizuri. Akamwambia oh, unahitaji kitu chochote nikupikie? Akamwambia hapana, nahitaji sort tu. Akasema poa, in case unahitaji niko kwa study room. Akasema ni poa. Kidogo Jojo pia akatokea. Jojo akamwambia Uncle Mark, Jayden akoje? Akamwambia ako poa, ametoka out of danger but ako sawa. Akamuuliza na babake? Akaambia ako sawa pia. Ako na yeye huko? Akamwambia ya ako na yeye huko. Akamwambia oh ni sawa. Akatoka akaenda bila kusema kitu yote. So kutoka pale na kurudisha pale kwa Jayden. So tunaona Jayden ameanza kukumbuka bana. Anataka pia kumpigia nani? Anataka tena kumpigia Jojo. Anashika simu hivi kidogo pia akaanza kukumbuka ile yako vile kulikuwa pale, vile mambo ilikuwa pale, vile Jojo alikuwa anamwambia usijali, ambulance inakuja, nini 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 pale. So pia alikuwa anakumbuka kidogo, pia nakupeleka hiyo side. Kumbuka ni usiku, na kutoa hiyo side nyingine na kupeleka pale kwa Jojo. Jojo pia alikuwa anakumbuka. So kidogo Jojo akakumbuka part fulani pale. Jayden akakumbuka part fulani pale, wakati waliagiana na nani mara ya kwanza pale kwa wakati walikuwa polisi pale, wakati walikuwa wameshika matha yake. So kidogo pale ya alikuwa akasikia, alikuwa anakumbuka hivyo. Sasa pia hiyo hug ya kwanza tunarudi pale napata kwa Jojo pia alikuwa anakumbuka kuna words kijana shaimwambia siku ingine akamwambia mazuri ni mtu mzuri sana, we ni mtu mfine. Hey, so msichana pia alikuwa anaendelea kukumbuka vile. Msichana pia alikuwa anakumbuka kabisa maneno kabisa. Sasa wote wawili hawapati usingizi, hawapati usingizi. Anyway, na kutoa pale na kutupeleka pale kwa Mark. Sasa pale kwa Mark, Mark alikuwa anaingia pale kitchen. Kumbe Neema pia, sorry, alikuwa pale kitchen. So kusukuma mlango hivi akampata, akaambia sorry Neema, I hope sijakushtua. Akasema ya ni vile nimekuwa tuna mawazo mingi. Akamwambia kila kitu itakuwa fine, usikuwe na mawazo hata kidogo. Akamwambia I hope so. Akamwambia ya iko sawa. So alikuwa pale anajiwekea tea, akamuuliza pia Mark, unaweza taka cup of tea? Akamwambia yes, siwezi mind. So akamwekea pale, kumwekea pale kidogo. So Mark akaamua kumuuliza swali, nikuulize swali. Uliuliza Naomi kuhusu kama aliona Nedi? Akamwambia sikuweza kumuuliza baada ile story ya nani ya Jayden kutokea. Akamwambia oh. Okay, akamuuliza anyway, nilikuwa nauliza na umefeel aje vile umejua Eddie yuko alive? Yeah, umefeel aje? Kidogo akasema nilikuwa namaanisha hivi like unajua siku moja maybe atakuja mrudiane na muendelee maisha yenu. Anyway, akastuka hata akasema I'm sorry, sikuwa na sijui kwa nini nimefikiria nikakuuliza hivyo. So Neema akaamua kumjibu akamwambia ni sawa, ni baba ya watoto wangu, but for me mtu nishampoteza kitambo. He's a dead to me. Ni mtu nishampoteza kitambo. Akamwambia usiseme hivyo. Akamwambia yeah. Akamwambia kuna love, kuna trust, but sasa amepotesha trust. Na vile amepotesha trust sasa hata love hakuna. Vile amepotesha trust hata love hakuna.
Akamwambia usiseme hivyo. Akamwambia yeah, ndio hivyo sasa. Mark akamwambia yenyewe naelewa. So Neema akamwambia kuna kitu moja Naomi huwa anasema kwamba mimi huwa naingia sana kwa watu haraka na tunasikizana, huwa na trust sana, but nimekuja kuona ni uongo, ni ukweli, no sorry, ni ukweli. Mark akamwambia hapana, sio hivyo. Akamwambia ya, mimi nilipenda sana Eddie, nikaingia kwa uongo ya Naomi sana. Kumbe pia Naomi alikuwa muongo. Niliamini sana Eddie. Angeniambia tu ukweli kwamba ametoka na msichana mwingine. Angeniambia tu ametoka na msichana mwingine ingekuwa rahisi. Lakini akanitoka tu hivyo. So Mark akamwambia usijali. Hii dunia wale watu huwa wanasema ukweli sana hawaheshimiki, wala hakuna mtu anawaongelelea, wala watu husema ukweli. Na hii dunia iko hivyo. Hii dunia iko hivyo kabisa. So Neema akamwambia pale sasa, yani watu wananidanganya mpaka sasa watoto wangu wameanza kumdanganya. Kwani mimi nilifanyia nini hii dunia? Nilifanyia nini hii dunia? So Mark akamwambia pale, wewe ni mtu innocent, usijiweke kwa hizi vitu. Wewe uko very innocent. It's high time uanze kufightia maisha yako, uanze kujipenda mwenyewe. Kwa sababu wewe mwenyewe your beauty inatokea kwa happiness yako. Kidogo Neema akasema wa, nasikia vizuri sana at least kupata kuna mtu mmoja bado ananiona niko mtu mzuri. Kuna mtu mmoja bado ananipenda. Hii anamaanisha nani? Anamaanisha Mark, vile huwa anampiga ma encouragement pale. So Neema akasema pale, unakumbuka siku moja Ian alisema manze akigrow up anatamani kuwe kama wewe. Manze hata mimi natamani sana Ian akigrow up akuwe kama wewe. Mark, usiwahi change. Mark na akamwambia I promise sitawahi change. So pale kila mtu ako na ni kama analia pale. Mapenzi imeanza kushika chini pia pale. Ni kama kila mtu analia pale. So kidogo Mark nikamshinda. Akaambia Neema, fanya aje? Wacha niende nikapumzike. Good night Neema. Neema akamwambia good night Mark. So mida ni asubuhi asubuhi sasa. So kidogo namuona pale Neema ameshatoka, anamharakisha Jojo, anamwambia hebu toka haraka Mark anatungojea pale kwa gari. So Jojo kuja akaambia mama hakuna kitu itafanyika sasa mchana. Akamwambia umesahau Jayden Kenya alifanyiwa mchana. Akasema sawa, akaingia kwa gari. So walikuwa wanatoka akaenda shule pale. So na kutoka pale kidogo pale mahali huwa wanakutana kidogo, nani yule msichana wetu wanamuita Val. Yes, msichana wa Sharon. Akatoka kidogo akakutana na nani? Akakutana na yule Kevo. Akakutana na yule Kevo mwenye alituma maboy kudeal na nani? Kudeal na Jayden. So wakati walikutana na yeye hivi, akamuuliza msichana mrembo, nini mbona umeshtuka ni kama umeona ghost? Akaambia ni vile sikuwa nataka kuonana nawe. Kumbuka walikuwa wana push. Walikuwa wana push, ni ile hata bado hawakuwa wamekosana. So akamuuliza vipi, mbona siku hizi umenitupa tupa hivyo siku hizi? So akamwambia oh, umesahau vile ulikuja kwa mamangu, ulifanya mamangu akanipiga vibaya sana. Akaambia tulia, relax. Ni vile hiyo day pia mimi nilikuwa nimejaa ngori. So anamsongea pale anamshikashika, akamwambia hebu itabidi umechorea hivi vitu saizi, mama yangu akiniona niko na wewe, mazee itakuwa mbaya sana. Itabidi umechorea hizi vitu. Akamwambia mrembo tulia, ni nini? Akaambia relax. Kevo niko serious na relax na wachane. Akaambia sasa mbona unafanya na uliniweka kwa ngori? Akaambia mimi sikuweka kwa ngori yoyote. Sikuweka kwa ngori. Ni Jojo alikuitia makarao. Jamaa akasema jua nimelala kwa makarao, nimetoka leo asubuhi. Akaambia mimi siko hapo na usiniekelee hapo, mimi sijui anything. So na kurudisha nyuma kidogo, tunazidi kuendelea. Tunaona Mark wako kwa gari pale na Jojo na mamake. So mamake anaambia msichana yake Jojo, hakikisha umetoka shule na taxi mpaka nyumbani. Usishukie kwa stage, hakikisha unakuja mpaka nyumbani. Sawa sawa. Akasema sawa, na in case of anything usikose kunipigia simu haraka sana. So wakati walitoka hivyo wakienda, akaona Kevo na Val, na Val pia wakamuona.
Akipita. Of course sasa Jojo atajijazia kwamba kumbe huyu ndio wanapanga na huyu, na gari ikatoka, but akawa walionana wote vizuri sana. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Sharon. So pale kwa Sharon, Isabel ameamua kumtembelea. Kutembelea pale akamfungulia mlango. Akasema karibu Isabel. Isabel akamwambia siku hizi Sharon wewe ni mbaya. Kwani siku hizi nilikukosea wapi? Hata unitembelee siku hizi mara kwa mara. Akaambia hapana Isabel, mbona nikukasirikia? Akasema mama ulinikasirikia vile nilikuja na Mark. Akamwambia usijaribu kuongelelea hiyo jina hapa hivi. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia wewe ukumbuki vile aliniongelesha? Ukumbuki vile aliniongelesha? Usijaribu kuongelea huyo jamaa hapa hivi. Usijaribu hata kidogo. So na kutoa pale kidogo na kurudisha wapi? Na kurudisha pale kwa Naomi na mzee wake pale. So walikuwa asubuhi wanajiprepare kutoka pale. So kidogo mzee wake akaambia Naomi, anyway nilikuwa nataka kuambia na mapema tena kabisa nitaenda pale kwa farm. So nimekuambia hivyo na mapema ndio nisikuja hapa nipate umefura, unakaa kama milima milima hapa hivi. Nimekuambia mapema. So Naomi akamuuliza, na unaenda kwa farm kufanya nini exactly? Akaambia Naomi ana deserve congratulations. Je, kupata kazi kwa hoteli pale of course. Na pia nafaa tuongelee mambo mawili matatu juu Neema aliniambia kuna vile waliongea na nani na Eddie online. Na Eddie akamwambia ati yako South Africa. Which I don't think is true. South Africa atakuwa anafanya nini huko hivyo? Sidhani. Kwa sababu kitu ya kwanza, kwani mtu anaweza enda South Africa bila passport? Kwa sababu hakuna pale passport yake imetrakiwa. Kwani South Africa ni kama hizi nchi jirani jirani yenye mtu unaweza ingia tu na vichorochoro. Sidhani. Alafu isitoshe kwanza, akaunti zake zote ziko frozen. Ataendaje? Zimefungwa zote. Ataendaje kurisk kukaa kwa country ambaye ni tofauti bila pesa? Hapana, sidhani. Sidhani kabisa kuna kitu. Sidhani kabisa kuna kitu. So huyu akamwambia, hebu nikuulize wewe, wewe ni mwanaume wa aina gani? Na kama Idi alienda na akakufia kule? Kama Idi alienda na akakufia pale, wewe unafanya nini? Una investigate juu ya nini? Akamwambia really? Na investigate juu ya nini? Wakati Neema ni client wangu. Neema ni client wangu na ameshtakiwa kwa sababu ya madeni ya Idi. So Idi lazima apatikane ndiye asort deal zake na madeni zake. Akaambia ungeachana na hii story. Wewe unashughulika kama nani? Akaambia Neema ni client wangu na nimetoka nimeenda. Na jamaa akatoka akaenda. So yeye amebaki pale sasa anaanza kupiga mahesabu. Sasa itabidi aanze kutafuta plan nyingine ya kudeal na hii story. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua yuko nchini. Yeye mwenyewe anajua kila kitu. So itabidi aanze kutafuta maplan zingine za kudeal na hii story. Anyway, watu wangu nguvu, kipindi hicho kitakuwa inaishia hapo kwa siku ya leo. Anyway, kama huja subscribe pale, unaweza subscribe, itakuwa vizuri tena sana watu wangu nguvu. We are back. We are back na tunahakikisha sasa unapata updates na mapema tena sana mtu wangu. Usikose kusubscribe pale.